Zuchu ametoka kuperform ngoma inaitwa Kwaru. Na by the way ni ngoma ambayo inatugusa sana watoto wa kike kwa sababu ndo watu ambao tunaongozwa sana kuumizwa kwenye mapenzi. Niko na moja kati ya stylist au designer mkubwa hapa Tanzania, lakini pia ni moja kati ya wasanii wa kike ambao tumekuwa tunalilia kwamba watoto wa kike waongezeke kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Mimi namtambua kama Mama Dylan, wengi wanamtambua kama Hamisa Mobetto. Hamisa ni mtoto wa kike. Of course wengi tumeumizwa kwenye mapenzi na naamini yeye pia ni moja kati ya watu ambao walishawahi kuumizwa kwenye mapenzi. Hebu atuambie kwanza experience yake ya kuumizwa kwenye mapenzi, halafu moja kwa moja ataenda kuizungumzia performance ya Zuchu kupitia ngoma yake ya Kwaru.
Kwa nini lakini mnanifanyia hivi? Kwanza kabisa mimi naamini kwamba kila kitu kinatokea kwa sababu na kila kitu kimepangwa na Mwenyezi Mungu. So, kama kitu hakijapangwa na Mwenyezi Mungu, obviously it won't work out and everything happens for a reason. Mimi ni mtu ambaye na move on harakaga sana. Kwa hiyo mapenzi hayanipagi shida, baby.
Okay, unaizungumziaje performance ya Zuchu ukiwa moja kati ya watu ambao umekuwa unamsupport since ametambulishwa kama msanii wa WCB?
Zuchu is a great artist. Ana heshima, ana kipaji, ni mrembo. Yaani ana kila sababu ya kuwa topest female musician in the country. So I wish her all the best and we're so proud of her na tuko nyuma yake, tunamsupport. She can always count on us. Yeah.
I am Zuchu. Asante na shukuru.